Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Innal hamdalillahi wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, inshallah tunaendelea pale tuliposimama jana katika Surat Assajdah, katika aya ya 7 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqa al-insani min tin. Aya hii ya 7 imeanza kwa alladhi, yule ambaye. Yule ambaye ukitaka kumjua nenda juu katika aya za kabla, utaona kwamba aya 4 inasema Allah. Kwa hiyo Allah yule ndiyo alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Akachambuliwa mwenyewe, akajichambua Mwenyezi Mungu kupate kumjua yeye ni nani zaidi, akasema Allahu alladhi. Alladhi hii inakwenda na alladhi ya chini pamoja. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh wama bainahuma ila akhir aya. Alafu kaendelea yule yule Allah yudabbiru bila kuladhi, kakanekti moja kwa moja, yudabbiru al-amra, yeye mwenyewe min as-samaa ila al-ardh thumma ya'ruju ilayhi fi yawm kana miqdaruhu alf sanati mimma ta'udun. Naam, yudabbiru al-amra thumma ya'ruju ilayhi. Subhanallah, anatengeneza mambo yote ikisha yanapanda kwake siku ya Kiyama. Subhanallah. Dhalika alimul ghaib. Dhalika pia inakwenda kwa yule Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ardh. Dhalika alimul ghaibi wash-shahada, anakupa sifa zake mwenyewe zaidi, mjuzi wa vitu vya ghaibi visionekana, wa shahada venye kushuhudiwa na kuonekana vya dhahir. Akaongeza sifa mbili nyingine, Al-Aziz Ar-Rahim, mwenye nguvu zisizoshindikana na chochote. Na desturi ya mwenye nguvu anafanya analotaka, hakuna anaweza kumwambia neno kwa sababu anaogopwa. Tayib, izzatullah tofauti na izzatu ay makhluq min makhluqat. Izzatullah, nguvu za zisizoshindwa na jambo lolote za Mwenyezi Mungu zinapita kila kitu, lakini basi nguvu zake hazitumii kwa mapendekezo yake anayopenda au kwa pumbao zake au kwa Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu Rahim, kila kitu anafanya kwa nguvu, bali pia kwa rehma. Subhanallah. Al-Aziz haiambatani na Rahim maisha kwa makhluki yoyote ila kwa Allah subhanallah. Al-Aziz wal-Rahim. Na Mwenyezi Mungu tena alipokaa, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, ngamiza ngamiza walimchinja ngamia wa Saleh, aliyoitwa Saleh, au sio? Alafu akafanya nini? Kuna mtu aweza kusema neno? Hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu wala yakhafu uqbaha, haogopi nini result baadaye, consequences zozote haogopi Mwenyezi Mungu, la yakhafu uqbaha, subhanallah. Kwa hivyo Al-Aziz Rahim, mwenye nguvu zisizoshindwa na jambo lolote lile, ikiwa mbingu na ardhi na kila kitu na pepo na vilivyokuwepo vyote hivyo hivyo tunavyoona, na hizi mbingu, mbingu ya dunia tu si chochote mbele ya vilivyokuweko ma baada samai dunia na ma baada sidratil muntaha huko, na pepo kubwa, pepo ikiwa pepo jannat ardhuha samawati wal ardh, upana wake tu mbingu na ardhi zote pamoja ni upana pepo tu, fama balu tuluha, urefu wa tuli yake, urefu wake, subhanallah. Kwa hivyo sifa hizi za Mwenyezi Mungu anajua alimul ghaib wa shahada, al-aziz al-rahim, nguvu zisizoshindwa na kitu na mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala.
Akaendelea kusema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa, akatengeneza akafanya kizuri kabisa kitu hasanun jamil, ahsana. Na ihsan hapa sio kwamba kizuri tu, la wallahi, akafanya biitqan na itmam, kwa itqan, kwa ufundi wa hali ya juu kabisa wa kiungu, halafu nakatimiza kila kitu, tafuta kuna upungufu wote. Tara min futur, tazameni mbingu, tazameni kila kitu, unaona kuna weakness yote, kuna ubovu wote, kuna mpasuko wote, wataka nyufa kutengenezwa, kuna hakuna. Jua siku moja limeharibika, umeme umekatwa, hamna mwangaza, la kuna kupatwa tu, lakini hakuna jua, liko pale pale, au sio? Nenda nje ya mwangaza, nenda nje ya mwezi, tazama, utaona kwa vile sasa. Subhanallah. Thumma rji albasara karratain, rejea tena, utazame tena, uchunguze tena, yanqalib ilaika basar, utarudi mwenyewe na huko umehizika. Huwa hasib. Subhanallah, hakuna upungufu. Na Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa itqan, akaboresha kila kitu. Alladhi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, ameipa kila maumbile yake, kila alichokiumba, halafu kisha akakiongoza namna gani kiendelee katika maisha haya duniani. Hakuna kinachopotea, la si mnyama wala si mdudu wala si ndege. Na tukisema habari wala si ndege, kuna aina ya ndege wanasafiri hawataki kutumia radar wala kutumia GPS wala kutumia chochote ambao wanatumia katika maaeropleni yanasafiri akatoka Europe na Amerika akaja zake Afrika akaenda Australia akaenda wapi, masaa 14 masaa 16 ndege iko juu. Inawekwa nini ile nini wanaita wanaweka steering nini ya kuelekeza tu safari uko kwenda kwa basi haina haja kuguswa tena, kwenda usukani unarakibisha tu njia yake ile kisha inaachwa basi, wenyewe wanakwenda tu, washatia kila kitu, warakibisha katika makompyuta, hiyo ndege inaruka. Anaondoka pilot, anarudi zake chooni, anakwenda wapi, anarudi automatic nini anasema shantoka piloting, Afrika automatic piloting. Binadamu anahitajia nini? Anahitajia zana, aunde, atengeneze, afanye, subhanallah. Lakini utakuta ndege kwa mfano, katika unapozungumza habari ya migration, namna ndege wanaposafiri, kuna ndege wanaishi Europe, Arctic Tern wanaitwa Arctic Tern. Hawa wanapiga safari mwaka mzima, wako katika safari, wanatoka katika June Julai, siku za sama, sehemu za Europe, North Sea huko, wanakuja na travel all the way mpaka Antarctic chini, wanapita sehemu za Afrika, wanatuatua kila sehemu, wenyewe wanakwenda kwa alama zao, na alama zao watu wanatafuta possibility, wanakwenda vipi? Pengine wanatazama mavalleys na majabali na shores, wanakwenda along the coast, wanakwenda nini, ikiwa physical features za ulimwengu unasaidia, na kuna mingine pia na direction na kila kitu. Wewe nenda ukiendesha boti, wewe ukienda zako, ukikosea alama yako ukiweka katikati ya bahari, hujui unakwenda wapi. Hata wewe unafanya kazi miaka 40 ya bahari unapotea. Leo kijamba changu ishanipotea, lakini siku hizi pap GPS inakupeleka mpaka bado mita 10, 9, 8. Binadamu kaunda. Sasa ndege, Mwenyezi Mungu akuonesha wewe, umekupa akili mimi wewe nimekukirimu kwa kukupa akili, ukaweza kuunda vijimashini vidogo, ukasema ndio GPS na locate popote unataka kwenda. Subhanallah. Zamani hapa watu wakiweka madema yao juu, wanaweka chupa, wanaweka kitu, sasa ujue dema liko wapi, au sio bwana? Sasa wanapita huna dema ile, wacha tuchukue samaki, wanapandisha dema, wachukua samaki, wanarejesha chini. Hao hawafanyi. Yule akija, safari hii sijapata kitu, kumbe kakutangulia kwa akili, kaja kabeba. Leo siku hizi watu wenye ma GPS hawaweki alama juu boya, hamna chochote bwana, wanakwenda zao position yao, wanaita tu hapa Nasor A, hapa jina langu Nasor, hapa Changu B, Changu mfano number 1, number 2 au namba. Basi akishajua alama yake pale, anatupa madema yake, anazifunga mbili tatu pamoja chini, anatia mikate mikavu chochote kile, anakwenda zake. Baada ya siku moja mbili tatu, akirudi anakuja kwa GPS yake Nasr weka pale, inamleta bado kilomita 1, bado ngapi, bado 10 meters, 9 meters, 7, 1 meter, 0 meter, shafika alama. Kabla ya kufika 0 meter ile anashusha, kuna kama silinda hivi ina vyuma viwili hivi na kamba yake inashusha chini, ikifika 0 meter pap, inabana kwenye kamba kuja baina ya madema mawili matatu, akibana zito anapandisha. Hakuna mmoja anajua kama kuna madema, ila mwenyewe aliweka locations. Subhanallah, binadamu kapewa akili ya kuweza kuunda na kuvumbua akafanya jambo. Lakini je, ndege huyu tana anaisafiri 17,500 kilometers katika miezi 6, anatoka toka North Sea mpaka anafika Antarctic, chini ya Afrika na Australia huko chini katika ni continent la chini katika barafu. Alafu kisha anarudi tena another 17,000 katika mwaka mzima anafanya, yuko katika kwenda tu. Sababu anazijua njia zote, si sehemu ndogo, ulimwengu mzima, anatoka north mpaka south. Hebu niambie, na migration unapozungumza ni mambo ajabu sana. Usafiri wa wanyama na ndege utaona mambo ajabu sana, mambo makubwa namna gani Mwenyezi Mungu anavyowaridi mambo kama subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amempa kila mnyama, wanasema kama njiwa mfano anakwenda pia kwa anatumia nini, earth magnet, sumaku ya dunia ndio anaposafiri na mwili wake unaweza kuchukua direction gani na direction ya jua na gravity na nini. Allahu akbar. Wamejaribu kumchukua njiwa wakamtia kipande cha sumaku magnet, ikawa ile magnet inapoteza direction kwa ajili ya gravity ya sumaku ya ulimwengu, akawa hawezi kwenda anapotaka kwenda. Subhanallah. Wakasema possibly the earth magnet inasaidia katika kumjulisha direction. Subhanallah. Mwenyezi Mungu itakuwa earth magnet kwa nini? Kwa Mwenyezi Mungu kampa ata kula shay'in khalqahu thumma hada, kaongoza alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, kulla shay'in khalaqahu, kila kitu alichokiumba amekiboresha, amekitengeneza, amekikamilishia kile anachokihitaji kiumbe kile kinachohitaji. Haya, kazungumza khalaqa samawati wal ardh, mbingu na ardhi, au sio? Akazungumza baadaye akasema nini? Akaelezea kwamba viumbe vyote ahsana kulla shay'in khalaqa, amevifanya amevitengeneza kila kitu alichokiumba, kila kitu. Baadaye wabadaa khalqa linsani mwisho kawekwa mwisho katika kuumbwa binadamu, wa badaa khalqa linsani, akaanza kumuumba binadamu tena, akasema min tin, kutokana nini na udongo. Binadamu kaja lini? Kwa wakati wa kuumbwa, wa mwisho kuumbwa, katengezewa. Hasa je, ni heshima wa mwisho au ni kudharauliwa kwa mwisho binadamu? Na Mwenyezi Mungu akasema laqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr, au sio? Kaumba mbingu, kaumba ardhi, kaumba saba samawati zote na ardhi kwa siku ngapi tumesema? Katika arbaat ayyam, sio? Akatia chakula chake, akaibariki, akatia kila kitu chake, halafu baadaye akaelekea na kuumba mbingu saba fi yaumain, katika sura Fussilat tumeshaeleza, au sio? Halafu kisha baada ya siku sita hizi akatia kila kitu tayari, kila kitu, kila kitu. Haya, njoo binadamu, nenda kastarehe. Ya malaika inni ja'ilu fil ardi khalifa, inshallah. Nikumbushe tena baada dakika moja. Haya, kisha baadaye akaambia mimi nataka kumuumba khalifa fil ardi, binadamu. Tena malaika akasema qala atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, anataka kufanya fasadi na uharibifu katika ardhi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tutakusabihi na kukutukuza na qala in a'lamu ma la ta'lamun, najua ninachokifanya. Subhanallah. Akamleta binadamu, akamkirimu, akamwambia kaa, akakiamrisha kila kitu kimhudumie binadamu, taskhiru kulli makhluqin kwa ajili ya binadamu, ikiwa vinyama ikiwa samaki, ikiwa ndege, ikiwa wanyama, ikiwa miti, ikiwa nini, yote kwa ajili ya binadamu. Ardhi kwa ajili ya binadamu. Umeletwa mwisho, halafu basi Mwenyezi Mungu kakujalia katika kukuumba, kakujalia adna shay, kakuumba kwa kitu kilichokuwa cha chini kabisa, kitu ambacho kilichokuwa cha chini kabisa. Kwa sababu kwanza katika kuumbwa al-insan alikuwa katika martaba ya juu, halafu baada ya insani anakuja hayawani, mnyama, halafu baada ya hayawani anakuja miti, anabati kwa stages, halafu baada ya mwisho vinakuja jamadi, vitu visivyokuwa na uhai, chochote kile, ikiwa magesi, ikiwa majimaji, ikiwa vitu vikavu, ikiwa nini, mchanga, nini, bahari, wanyama, kila kitu ndio visivyokuwa na uhai ndio vitu vya mwisho. Vitu visivyokuwa na uhai vinamhudumia miti na miti inahudumia wanyama na binadamu, na wanyama na miti na mchanga na nini, kila kitu inamhudumia binadamu. Kwa hiyo binadamu yuko juu kabisa, lakini ukimtazama kwa umbo kwa nini? Min tin, tini lazib, udongo. Udongo uno natanata na kugandaganda, nasema. Na katika Qur'ani imetaja kuumbwa kwa binadamu. Binadamu ni wa mwisho kuumbwa, na halafu kaumbwa na tini, udongo, na kitu kilichokuwa cha chini kabisa. Halafu huyo binadamu anaponenda karibu jiwe lile, na wanagombaniana wale piga watu asokuwa na nguvu hawezi kufika katika Hajar Aswad, hauongo, na anafanyia safari mpaka Maka. Kitu cha akali si wewe binadamu siokirimiwa, nenda kajidhalilishe mbele pale. Hata Sayyidina Umar Khattab akasema, wallahi nakubusu kwa sababu muona Mtume sasa akafanya, lakini kwa si wewe kitu lokuwa adna minni, chini yangu, nikaenda nikakubusu nikakuweka ihtiramu. Binadamu kaumbwa katika kitu kilichokuwa akali shi, ili ajitizame binadamu ajijue asili yake ni nani, mchanga, dongo. Likai la yataalla makhluqin an makhluqin akhar, asikaye katakabbar mbele ya mwenziwe. Asili yako nini? Asili yako na Mwenyezi Mungu pia anakuambia kufahamisha wakati mwingine ujijue asili yako nini, eh? Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri atawachwa tu afanye anavyotaka. Alam yakun nutfa min mani yumna, tone tu ya manii inotolewa kama binadamu. Anamuumba min ma'in dafiq, maji ya kuchupa chupa, min ma'in mahin dhaif raqiq, maji mepesi kabisa. Anatakabar nini binadamu? Na hii mahini wakasema wengine wafasirina wakasema, msifikiri mahini iliyofanywa na ihana, yani kudhalilishwa. La, wallahi, maji haya ni dhaifu, mtizame binadamu alivyokuwa mwenye nguvu vipi. Si kwa mahini haya maji Mwenyezi Mungu anayadharau kwa kuipa jina ma'in mahin, La wallahi, umadhubutu wake asili yake atoka vile, lakini tumemfanya binadamu, tumemkirimu kwa bora kuliko viumbe vyote, hata kuliko malaika. Subhanallah. Binadamu asitakabari mbele ya binadamu mwenziwe, ajitizame nafsi yake kama nini. Na unapoona katika Qur'ani mara utasikia khalaqnahu min tin, alafu utasikia min tin lazib, unaona wakati mwingine inazungumza min salsal, halafu wakati min hamain masnun asir, halafu akatengeneza kwa binadamu kamili. Na hii binadamu ajijue kwamba anapita katika marahil mbalimbali, kuanzia na udongo. Tin ni kitu gani? Tin ni turab zaid ma, mchanga pamoja na maji na kwa tin. Halafu baadaye kukauka kauka inapita marahil stages za nini, za development ya tin hii inakuwa kwanza salsal, inakauka zaidi, inakuwa nini laini zaidi, halafu inakuwa haman masnun, halafu kisha inafanywa binadamu, anatiwa roho, unamwona binadamu alivyo binadamu. Lakini ajijue binadamu asili yake ni turab. Na tumesoma leo katika aya 5 surati al-Hajj, ya ayuha nnasu in kuntum fi raibi min al-ba'th, iko na shaka katika kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab. Turab, mchanga.
Thumma, ikisha baadaye tukamleta Adam, thumma min nutfa, akaja binadamu Adam min turabi, kisha baadaye akatolewa Hawa, mwenzie mpenzi wake, partner wake, Hawa. Kisha baadaye tukajalia nini, inna khalaqnakum min nafsin wahida. Allah Mwenyezi Mungu khalaqa al-insana min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, katika aya mwanzo sura Nisa, akamuumba kutokana na nafsi hii akamuumba Hawa zawjaha, jozi pea mwenziwe. Wabatha minhuma, na akaeneza kila pahala kutokana na Adam na Hawa, rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake. Mwenyezi Mungu katuonesha kwamba naumba min al-adam, min adam, kutokana na si chochote, hamna chochote, akamuumba binadamu, akamuumba Adam, halafu kisha akatoa kutokana na mwanamume akaleta mwanamke, na baadaye akaleta kutokana na mwanamke bila mwanamume akamleta iwe ni miujiza kukamilisha nani, kuja Isa alayhi salam. Ikisha akafanya watu wote hawa walioenea kuwa nini, kuwa ni kutokana na mwanamke na mwanamume. Usifikiri kwamba wewe unapopata mtoto kwa sababu nimeoa, kutokana na alaka iliyokuweko baina mimi na mke wangu tukapata watoto, ndio, lakini sio sharti kama ndio hiyo. Usifikiri ile mechanical work unayoifanya usiku kama sababu ya kuleta watoto. La, wallahi, hii ni hiba min Allah tunzo kutoka kwa Allah, tunzo kutoka kwa Allah, kwa sababu yeye kamaliza all four possibilities za kuumba bila mwanamke wala mwanamume, kaja Adam, kutokana na mwanamume kaja Hawa, kutokana na mwanamke tu bila mwanamume kaja Isa, na kutokana na watu wote mwanamke na mwanamume pamoja. Kuna nyingine possibility ya tano hakuna, eh? Kwa hivyo kamaliza all four possibilities. Kwa hivyo unapata mtoto ni hiba min Allah, yahabu liman yashau inatha, tena kamtanguza wewe mwanamke unamdharau wewe wa yahabu liman yashau dhukur, na anawapa hiba, anawatunza mtakaye wanawake watupu. Bwana yule watoto wake wanawake watupu, ukitaka kwenda kuoa nenda kwa kagonge mlango pale kapige hodi. Na wengine hapo vidume mitupu, kila akitazama huku na huku vidume vimemzunguka nyumbani. Wa yahabu liman yashau dhukur. Na yule aliyobahatika zaidi akaona mimi nimebahatika, wa nini au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au wapa wote wawili wanaume na wa kike. Na alafu kisha wayajalu man yashau aqima, na anamjalia, sio ile habu madhi yahabu, anamtunza anampa. Sikasema Nabii Ibrahim, alhamdulillah alladhi wahaba li, aliyenitunza ala alkibar, juu uzima wangu Ismail wa Ishaq. Kwa hivyo wayajalu, anamjalia man yashau, mtakaye kwamba ni aqima, hana mtoto. Wewe ukipata mtoto wa kiume umefurahi, ukipata mtoto wa kike umetuna. Na kumbe wewe mtoto wa kike ulimuona midume minne iliyobakia nyumbani, yule mtoto wa kike anakuja anapata mtoto wa kiume. Wana watu wengi hawapendi mtoto wa kike, jahilia katika fikra za kijahilia. Kumbe yule mtoto wa kiume anamleta mtu mume anayempata akawa mtiifu kwa babake yule mwanamke kuliko hata watoto wake wenyewe wa kiume. Au hakuna unatokezei eh? Subhanallah. Kwa hivyo ni hiba, akikupa kike sema alhamdulillah, kama Mtume sasa alivyokuwa akishukuru, kapata Zainab, kaja Umm Kulthum, kaja Ruqayya, kaja Fatima, na anashukuru tu, subhanallah. Lakini wale akipata mtoto wa kike, idha bushira ahadu bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, jiso lake hapo panageuka jeusi na kakasirika, katuna kavimba. Anajiuliza sasa, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, amkamate aendelee kumlea na kuwa na katika ihana kwa udhalifu, baba watoto wa kike yule anapita au yadusu fi turab, au amzike mhai. Fa idha almawudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, wataulizwa wale waliozikwa kwa dhambi gani, kosa gani waliofanya hata mkazikwa hai nyote wadogo wake. Usiku usiku anakwenda kuchimba shimo anamzika huyo, khalas, hakuna mtu anayejua kwamba ndo mjinga binadamu hajui kwamba uqm hii ni hiba kutoka kwa Allah, pia ni tuzo, kwa sababu pengine yule mtoto ukishika mimba ikamua mama mtu, au sio? Pengine yule mtoto akaja akazaliwa kama maluni, hakuna mpaka akatia katika kufuru wazee wake. Hiba sio hiba kujaliwa, Akajalia watu wote soko yeye, watoto wote kama ni watoto wake, akawa anapenda watoto wa soko wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sema kwa hikma kubwa alivyomjalia aqima, mwanamke tasa, kwa hikma kubwa. Subhanallah, subhanallah, kila kitu amekiumba akakifanya kizuri, akaumba kwa hikma. Binadamu huna haki kwa sababu nitamwacha mke wangu kwa sababu si mzazi. Kwa nini unamdhulumu? Kwa nini ndo amri yake kitaka kuzaa kutokutaka kuzaa? Na mwingine, kwa nini umezaa sikutaki? Nimekwambia tukae miaka 10 hapa bila watoto, tutataka kupanga future yetu taka. Na hasa uzunguni huko umejaa mambo kama hayo na sehemu nyingi. Unakuja miaka 10, wewe unataka ustarehe, tutaki mtoto. Ala, hebu mwachie Mwenyezi Mungu afanye anavyotaka jamani. Au sio bwana? Na Mwenyezi Mungu anafanya kwa hikma. Leo mtu kapata tu moyo unasema na udhaifu wake wa moyo. Shakuja mtoto sasa, mambo tu ya mapempa, sina chakula na maziwa, sina nyama nini na nini vitu. Mara hospitali, mara sijui nitaweza mimi na mshahara huu. Mara pop kapandishwa cheo. Mara pop inatokezea riziki ya uongo. Mwenyezi Mungu analeta kila kitu kwa hikma bwana, analeta kwa hikma. Na inshallah umepata tabu katika kumlea, dhiki ya chakula, dhiki ya nini, dhiki ya nini. Ataishi au haishi? Mwenyezi Mungu kamjalia riziki yake, hajamjalia. Ala, subhanallah, kila kitu kinakwenda kwa mpango bwana, sio kazi hii tu. Mwenyezi Mungu anapoomba kitu hatii dosari, na anaomba kwa hikma, na analeta kila kitu kwa hikma. Nisikia zamani mmoja katika mtaalamu mmoja wa India kule alikaa kahesabu, kapiga multiplication yake kwa namna wanavyozaa, manake moja kuja wawili, wawili kuja wanne, multiple wanne kwa nane, wanane kwa 16, 16 32. Baada ya miaka 50 hapa India tutakuwa hali gani? Akaona du, mabilioni ya watu vipi tutaishi? Kafa kihoro. Sasa wewe unafikiria nini? Waachie Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu. Kwani mwanzo mlipokuwa moto mnawasha kwa majani na nini na mawe, au sio? Baadaye wakajua watu kufanya kibiriti, na baadaye kidogo wakajua kuchimba makaa, coal mines, wakatoa chini, au sio? Baadaye kidogo ikaanza nini, magesi na mapetroli, au sio? Baadaye kidogo wanakwenda mpaka wanatumia atomic energy, au sio? Sasa haya yote ma reactors na nini, Chernobyl na wapi na wapi, au sio? Ya ma atomic power na energy. Mwachie Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu kwa wakati wake, kila kitu leta kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu amefanya kila kitu kwa itqan, akamuumba binadamu, akamfanya binadamu ndio bora kuliko wote. Jua kwamba wabada khalqa al-insani min tin. Sasa basi binadamu ameumbwa na udongo, na udongo asili yake kama walivyosema baadhi ya wataalamu, sisi hatujui, tunasoma tu kwamba binadamu ameumbika na constituents zake ya mwili ni 16 elements katika mwili wake. Na ukitizama kama utakwenda katika Surat Qaf, Mwenyezi Mungu anasema nini katika Surat Qaf? Kwamba ngoja tutizame aya inasema nini. Tukashusha maji minas samai mai mubaraka, sio? Wanazalna minas samai maan mubaraka, tukashusha kutoka mbinguni maji yaliyokuwa na baraka. Faambatna bihi, tukaotesha kutokana na maji haya jannat, mabustani na mashamba wa habba alhasid, na nini, nafaka alhasid zenye kuvunwa, wanakhla, na mitende, basiqat, imepanda juu hivi inavyoonekana, mirefu kabisa, laha tal'un nadid, yenye makole yaliyozaa kwa wingi, imejaa mitende, au sio? Hii yote iwe rizqan lilibad, riziki kwa ajili ya binadamu. Sasa hapa anasema nini? Wahyaina bihi, na tukahuisha kutokana na maji haya baldatan maita, Mji ardhi iliyokuwa nini? Mji uliokuwa umekufa kabisa. Imesema watara al-ardha hamida, aya 5 tuisoma leo, utaikuta ardhi imekaa imetulia kabisa. Fa idha anzalna alaiha alma, tukishusha maji tu, ihtazzat, inatikisika tikisika, warabat, inachangamka changamka, wa anbatat min kulli zawjin bahij, utaona kila jozi ya nini miti inaanza kupanda. Anbatat kulli dhalika bi anna Allahu alhaq wa annahu yuhyi almauta, anahuisha kilichokufa ardhi maita. Unaikuta seed imekaa dormant kwa muda, ikinyesha mvua tu hiyo inachupukiza, yani mara, sio? Subhanallah. Hapa anasema aya wa ahyaina bihi baldatan maita, tukahuisha kutokana na hii ardhi iliyokuwa imekufa. Kadhalika alkhuruj. Nini maana yake kadhalika? Basi ndio hivyo hivyo mtopotolewa makaburini. Ala, katupa hata namna gani ya kutolewa kaburini? Kabla ya kutoka kaburini kutakunywa mvua nyepesi, maji yale itafanya nini? Badala ya kuwa miti kapanda wafu watatolewa. Kadhalika alkhuruj. Na dalili sasa utaona kwamba katika binadamu anapokufa au mnyama anapokufa, ile salsal na hamal masnun iliyokuwa katika kiwiliwili ikatiwa roho ikabadilika ikawa laini ikawa ina uhai inakwenda ikirudi, au sio? Tadubu ala al-ardh, inakwenda roho ikitolewa, nafsi ikitoka roho, mwili kiwiliwili kinakuwa kina maana, kitaoza kama kipande cha nyama unavyoweka. Binadamu mweke katika ardhi, usimzike, njoo baada ya muda decomposition inafanya kazi, magesi yote yanatoka. Ikitoka magesi baadaye inafanya nini? Mwili unaanza kukauka kauka. Ukianza kukauka kauka, alafu baadaye nini? Kidogo kidogo, baada ya wiki mbili tatu utaona tayari utaona kwamba nini, mwili ule mchanga ule na kiwiliwili kile, baada ya wiki ngapi utaona nini? Kama mchanga mtupu umerejea katika original yake. Kesho tutaelezea katika hizi constituent kwa ufupi mbio mbio, masala ya nini kwamba binadamu kaumbwa na elements gani, biiznillah. Tutatazama katika Mendeleev table, periodic table, tutaingia chemistry kidogo, kidogo tupate idea huyu binadamu ni nani. Wabada khalqa insani min tin. Sadaqallahu alazim.